Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Bina TV? Niseme tu asante kwa kuwa mwanafamilia, kwa kusubscribe kupitia Bina TV kupata zile update kuhusiana na yale matukio ambayo yanafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. E bana, mimi ni Jackson Jabele Bizman na kwa imeweka safi kabisa. Karibu kupitia Infotainment, chimbo moja tu ambayo tunakupa zile infotainment kuhusiana na yale matukio ambayo yana trend up kupitia mitandao ya kijamii. Na moja kwa moja tunaelekea mpaka mitaa ambayo anapatikana Nay wa Mitego Itimeka wa ngoma ambaye anakwenda kwa jina moja tu la Amkeni, ambayo haina siku nyingi toka imewekwa kupitia digital platform za msanii Nay wa Mitego. Lakini since day one jamaa ameachia ngoma hii hapa, ni kama vile amekuwa active sana kupitia mitandao ya kijamii kwa sababu amekuwa akituhabarisha kuhusiana na mafanikio, lakini pia yale ambayo yamejiri kutokana na joint ambayo inakwenda kwa jina moja tu la Amkeni baada ya kuweza kutoka. Sasa hapa leo Nay anakuja kutusanua kuhusiana na taarifa hii hapa ambayo tulikuwa tuifahamu. E bana, ni kwamba mamlaka mawasiliano nchini TCRA umepiga stop matumizi ya wimbo wa rapa Emmanuel Elibariki almaarufu kama Nay, ngoma inakwenda kwa jina moja tu la Amkeni, kupigwa kwenye mitandao ya kijamii lakini pia vyombo vya habari. Kwa mujibu wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, wameeleza kuwa maudhui ya wimbo huo wa Nay wa Mitego yana mwelekezo wa kutaka wananchi wasiwe na imani na serikali yao, pia uchocheaji mapokeo hasi ya utekelezaji wa mipango ya serikali kwa ujumla. Nay ameshare barua hiyo Twitter iliyosainiwa na kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA Bwana John Dafa. E bana, ni story kubwa ambayo Nay wa Mitego ameshare kupitia ukurasa wake wa Twitter kuhusiana na kupigwa marufuku kwa nyimbo yake ya Amkeni kupigwa kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kupostiwa kupitia mitandao ya kijamii, nazungumzia Instagram, lakini pia YouTube kule. So hii ngoma design kama imepigwa marufuku, na jambo kubwa ni kuhusiana na kutaka wananchi kuto kuyazingatia ile mipango chanya ya serikali, lakini pia kuzungumzia mambo mengi sana ambayo yanahusu serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa ngoja nikasome kwa comment kuhusiana na posti hii hapa, kwa wale ambao wamekuja comment kuhusiana na hii taarifa ambayo Nay ametusogezea kupitia ukurasa wake wa Twitter. E bana, kuna comment ya Zekil Rich anakuambia hii nchi uruhusiwi kukosoa, ni kusifia tu na kupigiwa magoti viongozi. Lakini comment ni nyingi sana, washikaji ni kama vile wana doubt kuhusiana na ile ambalo Nay wa Mitego ametusogezea kupitia mitandao ya kijamii. E bana, maoni yako ni yapi kuhusiana na jambo hili hapa, kuhusiana na ngoma ya Amkeni ya Nay kupigwa marufuku, ni sawa ama kuna mahala pajakaa sawa? So drop your comment then you get back kupitia uwanja comment kusoma zile ambazo umetuandikia.